Yes, ladies and gentlemen, wherever you are, hope you are doing great. Welcome to our YouTube channel, Omokenya TV, where we always analyze politics to know what is going on in Kenya and even outside Kenya. I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, there is a button down here. Subscribe, press on it to subscribe. And if possible, you can ring the bell so that to be notified once I upload any video, because I promised every day we have to analyze politics to understand where we are and where we are headed to. This is Omokenya himself. Welcome to today's politics. Sasa serikali ya Kenya Kwanza imeshikwa na mshangao mkubwa tena kwa mara ya pili. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika muungano uliounda serikali humu nchini, muungano wa Kenya Kwanza? Speaker wa Senate Amason Kingi, who used to be the party leader of PA, Pamoja African Alliance. Sasa close to all party officials have ditched Kenya Kwanza coalition for Raila Odinga's ODM party. Haya yote yamefanyika siku ya leo. Officials wote wa chama cha PA, ambapo speaker wa Senate ndiye kiongozi ama party leader katika chama hicho cha PA, viongozi hawa ambao ni 27, party officials 27 wa chama cha PA wamejiondoa rasmi katika muungano wa Kenya Kwanza na wameingia katika chama cha ODM. Hayo yote yalifanyika siku ya leo na kiongozi wa chama cha ODM humu nchini Raila Odinga naye aliwapea ukaribisho ili wakaweze kuungana naye kushirikiana ni vipi watashinda uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kenya ni nchi ambayo siasa zake hazifiki mwisho. Hata tunapotoka uchaguzi, siasa zinaendelea kunoga zaidi. Ikumbukwe kuwa tulifanya uchaguzi mwaka wa 2022, ni mwaka mmoja tu baada ya uchaguzi huo kufanyika humu nchini, siasa zinaendelea. Chama cha ODM kilianza kusajili, to register new members in ODM party across all parts of the country. Siku ya Jumatano, kakake ama ndugu ya speaker wa National Assembly Moses Wetangula, ndugu yake naye aliweza jiunga na chama cha ODM. Sasa hii leo speaker wa Senate Amason Kingi, yeye naye party officials 27 wakiongozwa na youth leader of that party Sami Nyundo na wengine walihama chama cha PA, Pamoja African Alliance, wakajiunga na chama cha ODM. Hiyo inamaanisha nini? Ukiona speaker wa National Assembly kakake aliingia katika chama cha ODM siku ya Jumatano, na hii leo party officials 27 katika chama cha PA ambacho kinaongozwa na Amason Kingi ambaye pia ni speaker katika Seneti, nao wamejiunga na chama cha ODM. Siasa hizi zinamaanisha nini humu nchini? Ndio maana tunafanya uchanganuzi wa kisiasa, mtazamaji, tunapoendelea na kuomba tu, chukua sekunde 2 ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza, Kuingia katika mtandao wetu wa Omokenya TV ili ukaweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapa chini ili uchape subscription ama utupigie subscription ili kuwa mmoja wa wale ambao watakuwa wanafuatilia siasa hizi vile tunafanya uchanganuzi kwa kila siku. And actually, if possible, ring the bell yenye iko hapo kwingine. Ukisubscribe, ukiangalia ama ukitazama mkono wako wa kuume, kuna bell, yani kengele. Bonyeza hapo in order to receive all notifications of all videos we upload every day on this channel, Omokenya TV. Asante kwa wale ambao mumesubscribe, na ikiwezekana share this content to others to know how politics is in Kenya. Ni kusaidiana. Asante kwa kutia ama kuitikia wito wangu. Sasa chama cha ODM makali yake yanaendelea kunoga zaidi, yanaendelea kuinuka ikilinganishwa na vile ilivyokuwa. Na sasa chama cha ODM kinaendelea kusonga mbele kwa sababu kinaendelea kusajili wengi. Sasa hivi umeona party officials 27 wameingia katika chama cha ODM. Sasa itakuwa mshangao mkubwa katika chama cha PAA. Nadhani sasa hivi penye spika wa Senate yuko Amason Kingi ameshangaa ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Na ufunguo zote za ofisi mbalimbali humu nchini katika chama cha PAA, Pamoja African Alliance, ufunguo zote zilikabidhiwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Ofisi hizo zitakuwa chini ya usimamizi wa chama cha ODM. Huenda sasa zitageuzwa tu na kuandikwa chama cha ODM kwa sababu tayari washaingia katika chama hicho. Ni kipi hiki ambacho walielezea kwa kina walipokuwa katika chumba cha chungwa hii leo kiliwafanya wakahama kutoka chama cha PAA? Tegea ili nikueleze ni kipi ambacho walisema kimesababisha hao to make a decision of ditching PAA party for ODM. One, unemployment stroke lack of inclusivity. Wanasema wao walichapa kampeni katika sehemu mbalimbali humu nchini, lakini kazi katika muungano wa Kenya Kwanza hazipo, hawahusishwi. Maana katika mkoa wa Pwani walijaribu kila wawezalo kuhakikisha muungano wa Kenya Kwanza umezoa kura nyingi katika eneo hilo, lakini sasa hivi hawaoni chochote ambacho wamefaidika nacho katika muungano wa Kenya Kwanza ambao ulifanikiwa kuunda serikali ambayo inaongozwa na Daktari William Samoei Arap Ruto. Sema number 2, decision making in Kenya Kwanza coalition is daunting for them. Yaani imekuwa kugumu ku make decisions, kufanya uamuzi katika muungano wa Kenya Kwanza. Wakaamua kuugura muungano huo, wakaingia katika chama cha ODM. Number 3, wanasema Amason Kingi has self-interest. Yaani spika wa seneti yeye anajiangalia yeye mwenyewe ili kufaidi ama kujifaidi yeye mwenyewe na sio wengine. That is what they said when they joined ODM party. Number 4, walisema unfulfilled promises which were made By Dr. William Ruto. Kuna ahadi mingi ambazo Daktari Rais mtukufu aliweza kupeana, lakini kufikia sasa ahadi hizo bado kushughulikiwa. Wakasema sasa liwe liwalo, liwalo na liwe, wataugura muungano wa Kenya Kwanza ama serikali na kujiunga katika chama cha ODM. Ukiangalia sasa chama cha ODM kinaendelea kunoga zaidi na makali yake yanaendelea kuinuka. Ikiwa Raila Odinga atawania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027 ama Kalonzo Musyoka akitumia muungano huo huo wa Azimio, kutakuwa kugumu tena, kwa sababu sasa wengi wameingia katika muungano huo wa Azimio la Umoja One Kenya. Lakini chama cha ODM kitakuwa na wafuasi wengi, kwa sababu ndio maana wanaendelea kusajili wanachama katika sehemu mbalimbali humu nchini. Mtazamaji, kabla nitamatishe uchanganuzi wa kisiasa siku ya leo, nakuomba tu vile tunaendelea to learn every day, if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you, nakuomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe na uponyeze kidude hicho kingine cha kengele ili ukaweze kupata notifications wakati tunaweka video katika mtandao huo. Sasa chama hiki ama chama hichi cha PAA kilianzishwa kule Kilifi County. Sasa hivi gavana ambaye anaongoza kaunti ile ni Mung'aro ambaye alichaguliwa katika chama cha ODM. Kumaanisha chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi kiko na ufuasi mkubwa. Chama cha PAA kimefifia. Ufunguo zote za chama zilikabidhiwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Wewe ndiye utafanya judgment when it comes to political decisions. But what I know, politics is a dirty game. If you are not ready to be embarrassed in your life, don't ever attempt to join politics, because you might be shocked any day, any time. Because what I know, where the Senate Speaker is at the moment, Amason Kingi, is shocked what he has seen party officials wanafanya katika chama cha PAA. Ladies and gentlemen, tutaendelea kufanya uchanganuzi mwingi katika mtandao huu. Tutakutana katika video ingine ama kanda ingine ambayo inafuata ili tukaweze kuelezana kwa kina yale ambayo yanaendelea katika siasa za humu nchini. Asante, Mungu awabariki na tutakutana katika kanda ingine. Ladies and gentlemen, wherever you are, be blessed more than enough. Bye bye.